Mchezo umemalizika hapa katika dimba la Sokoine jijini Mbeya na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club umeweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Tanzania Prison. Niko na Master Tindwa, nataka tutazame kwa pamoja namna ambavyo ameziona dakika 90 za mchezo huu, Simba ikichukua alama tatu katika uwanja ambao umekuwa ni mgumu sana kwake kuchukua hizi alama ambazo yeye amezipata. Master, kwanza dakika 90 hizi umezionaje? Kwa sababu tulikuwa pale kwa pamoja.
Ya dakika 90 ilikuwa dakika 90 bora kabisa na mchezo ulikuwa mzuri. Simba walianza kwa tempo ya chini, lakini kwa kudominate mpira and wakawapa fursa Prison kupata goli ambalo lilikuwa la set piece. Lakini Simba wakarejea kupambana kuhakikisha wanasawazisha goli hili kabla ya mapumziko na kweli wafanikiwa. Na baada ya kurudisha ile goli Simba game ikawa upande wao. Na hata goli la pili unaona pressure waliopiga Simba mpaka kupata goli la pili, wakaingia mchezoni na kumiliki mpira. Na tatizo la Prison ilikuwa kwanza wanaonekana wana fiziki sana, yani hawanyumbuki. Hilo la kwanza, lakini lingine Prisons walikuwa wanatumia sana long pass, wanatumia mipira mirefu, mipira mirefu ambayo kwa upande wa Simba naona midfield yao Ngoma alirejea nyuma kusaidia na Shemalon katika kuokoa pamoja na Kennedy, wote mambo yao makubwa wakawa wanaweza kuokoa, lakini njia pekee ambayo Prison waliona pengine walikuwa threat ni kwa mipira iliyokufa. Lakini Simba kiukweli leo wamecheza kwa nguvu dakika zote 90 kuhakikisha wanapata matokeo ya point 3 na wameondoka nayo. Lakini mchezo kiujumla umechezwa vizuri. Prison sio timu mbaya, timu ambayo imepambana, fiziki wapo vizuri sana, lakini matatizo madogo madogo ya kimbinu ambayo yameangusha na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, tuseme uwezo wa quality ya wachezaji ndio imeangusha Prisons kufungwa magoli 3-1, lakini haikuwa kazi rahisi. Simba wamepambana kuhakikisha wanapata point 3 na leo good enough wameondoka na point 3 katika uwanja huu wa Sokoine.
Unadhani Robertinho ni kitu gani ambacho amekiongeza kwenye kikosi chake ambacho leo tumeshuhudia ushindi wa magoli 3, lakini pia namna pia uchezaji ilikuwa ni tofauti na michezo ambayo imepita hapo nyuma?
Leo Robertinho akiongelea hata lineup yake aliyoipanga unakisha kabisa huyu kuna kitu anakihitaji, lakini Simba kingine walichowini ni kujiamini. Unajua unapokuwa katika uwanja wa Sokoine dhidi ya Prisons, Prisons ni timu ambayo inacheza pira gwaride, nguvu, wanaongoza kwa goli moja, bado haujachachawa, bado haujapoteza mwelekeo, umetulia, unajua goli itarudi kama limeingia kwa bahati mbaya. Robertinho alijaribu kuwatuliza wachezaji wake watulie, nafasi bado nayo kusawazisha ile goli, na kweli wametulia, wamesawazisha goli na kupata goli mangine mawili ya ushindi. Lakini naona tofauti na Simba ya zamani ambapo Prison wanaweza kupata goli tu Simba wanaanza kupoteana. Lakini leo licha pamoja goli lilikuwa la mapema, lakini walitulia, kitu ambacho kimewafanya Simba warejee mchezoni na kupata matokeo ya magoli 3.
Na tulikuwa hapa wote hapa tunaangalia mchezo, lakini naamini mpaka sasa hivi umepata replay kutazama lile goli ambalo amefunga Boko. Ile ni goli la aina gani? Ni goli halali? Wengine wanazungumza ni offside. Wewe unali, hebu tuchambulie lile goli.
Mimi binafsi kwa sababu najua nature ya uwanja wa Sokoine kwa kweli ni kiwanja ase location, yani ni kiwanja ambacho binafsi siwezi nikasema kwa sababu nilikuwa uwanjani afu nilikuwa upande wa zaidi ya robo tatu ya uwanja. Kwa sababu utaratibu wa kukaa hasa sisi waandishi na sio mzuri katika uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo goli nimelipa mgongo na mwangalia wachezaji wote nimewapa mgongo. Kwa kusema kabisa hii ilikuwa offside, kwa kweli nitakuwa sina uhakika, siwezi kusema kitu kama hiko. Labda ningeangalia katika marejeo ya television ndio nitajua, lakini kwa lile niomba niwe radhi, sitaweza kuchambua kwa sababu sijaona marejeo ya na huu nature ya uwanja, nimekaa upande ambao na uangalia mpira kwa mbali. Kwa hiyo siku, lakini watu wengi wanalalamika pengine ikawa hivyo. Binafsi sijaona kama kweli ilikuwa offside ama no, lakini watu wengi reaction tumeona ya wachezaji pamoja na baadhi ya mashabiki. Kwa hiyo atakayeona kwa marejeo ndo atakuwa na jibu sahihi zaidi.
Pengine tumeshuhudia Moses Phiri amekuwepo katika mmoja wa wachezaji ambao amecheza kunako siku hii ya leo na ameweza kusababisha ile penati ambayo alikwenda kufunga Saido Ntibazonkiza. Inakwenda kumwongezea kitu gani yeye kama mchezaji ambaye hatujamuona muda mrefu sana hapa akiingia wavuni?
Ile ni wake up call kwamba anahitaji muda ukiwanjani, sababu Moses Phiri kabla ya msimu uliopita alianza vizuri sana. Nyakati kama hizi Moses Phiri ndio alikuwa anaimbwa sana Msimbazi kwa kupata matokeo, kwa kufunga magoli. Alifunga kama magoli 10 hivi katika karibia michezo ile 15 ya kwanza. Alifunga magoli 10, lakini majeraha alimweka nje kwa muda mrefu na alivyorudi akakuta nafasi tayari zimeshakaviwa na watu, mwalimu bado hajampa ile nafasi. Wakati fulani watu walikuwa wanajiuliza kwa nini hachezi, majeraha, ana majeruhi ama mwalimu, lakini kuna mpira hivi unakuwa, lakini The way anavyoingia atapata dakika 2 anaonyesha na kitu fulani, dakika 5 anaonyesha kitu fulani. Kwa hiyo anamwambia mwalimu kama mimi nahitaji muda zaidi. Aidha dakika hizi unazonipa hazinitoshi. Moses Phiri ni international player, ni mchezaji mzuri, akipata nafasi huwa anaitumia. Hata leo tunaangalia touch yake ya kwanza tu ndani ya box akasababisha penalty ambayo amesaidia timu yake kupata goli la tatu. Moses Phiri ni mmoja mchezaji akipata nafasi za mara kwa mara, nadhani atarejea katika ubora wake na Simba itaanza kumuimba tena, kwa sababu Moses Phiri ni mmoja wa wachezaji ambao kwanza anajua kufunga, lakini ball ipo mguuni.
Master, asante sana.
Karibu tena.
Asante sana.